Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Miriam, ni mkazi wa Mwanza. Ushuhuda wangu ni mwendelezo wa ushuhuda ambao niliutoa hapa katika gathering iliyopita. Nilisema nilikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanajihurumia. Ukitangazwa mfungo, mimi nachagua ile funga ya kufunga baadhi ya vyakula ama kufunga baadhi ya masaa.
Ndio.
Lakini mpaka gathering iliyopita nilisimama hapa nikishuhudia kwamba nilikuwa kwenye siku ya 5 ya kufunga. Namshukuru Mungu niliendelea pamoja na changamoto ambayo ndio ilikuwa utetezi wangu mkubwa, changamoto ya kiafya. Maana karibia kila siku nilikuwa kwenye dozi ya dawa na maumivu makali. Lakini katika ule mfungo ulivyoanza mke ombea mume wako, nikawa nimeachana na dawa, nikaingia kwenye kufunga baada ya kupata msukumo mkubwa sana wa kufunga. Leo nimesimama hapa nikiwa nimemaliza siku zile 30 za mke ombea mume wako.
Wow.
Na kumbuka siku ya mwisho kwenye maombi ya shukrani, mtumishi alisema ameona 14 days. Na katika zile 14 days nakumbuka wakati herufi za majina zinatajwa, pia nikawa naomba kimoyomoyo herufi ya jina langu lisitoke ili nisiendelee na ule mfungo. Basi herufi zile zikawa zimetajwa na zikaisha, ikiwemo herufi ya jina langu ikiwa haimo. Nikashukuru sana moyoni, lakini baadaye nikasikia sauti nyingine inaniambia hujasikia herufi A imetajwa? Na nikakumbushwa mamangu aliwahi kuniambia kuna jina alinipa mwanzoni kabisa kama jina la ubatizo, halianziwi na M, linaanziwa na A, japo sikulitumia. Kwa hiyo nikakumbushwa lile jina, alafu nikasikia moyoni funga. Nikaugua kweli, yani nimemaliza siku 30 alafu naanza tena 14. Lakini kesho yake nikaingia tena 14.
Wow.
Kwa hiyo nikaanza nikamaliza siku 14.
Wow.
Siku ya 14 nipo nashukuru, nasikia bado unapaswa kuendelea tena siku 16.
Wow.
Nikaona ni safari kubwa kweli kweli. Lakini nikajitia nguvu nikaanza tena day 1 mpaka siku ya 16 ya kumalizia vipengele vilivyokuwa vimebaki. Namalizia siku 16 nasikia bado tena kuna tatu kavu unatakiwa uende.
Wow.
Nikasema nimemaliza mfungo wa siku 60 ukijumlisha 30 zile na 30 hizi, alafu tena siku 3 kavu. Nikasema hapana, kwa hali ya kawaida nitakufa. Basi wakati niko kwenye ile siku ya kushukuru, moyo mwingine unaniambia kwa sababu umetoka kwenye mfungo mrefu huwezi kwenda kwenye tatu kavu. Hebu tulia kwanza kidogo, fanya mapumziko, alafu utaenda sasa kwenye zile zingine. Wakati huo nakumbuka tulikuwa kwenye kipindi cha kuendea Mei Mosi, kuna sherehe nzuri tu imeandaliwa ofisini. Kwa hiyo huko tena najipa moyo, nitaenda kwenye Mei Mosi kwenye sherehe na wenzangu, alafu nitakuja sasa kwenye tatu kavu. Maana ukihesabu tatu kavu tangu siku nimemaliza ilikuwa siku ya pili naangukia sherehe ile ya Mei Mosi. Kwa hiyo nikasema nitapumzika, alafu nikimaliza mambo ya sherehe nitaendelea. Lakini kesho yake asubuhi nimeamka roho ikakataa kabisa. Ikabidi nianze tatu kavu.
Wow.
Nimemaliza siku ya kwanza vizuri, siku ya pili na siku ya tatu nikakamilisha. Na sasa nikaona amani ya kumaliza mfungo huo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Wow.
Kutoka kwenye hatua ya kuchagua mifungo ya kula vitu fulani mpaka siku 60, alafu kumaliza siku 3 kavu sio jambo la kawaida. Na namshukuru Mungu ametenda.
Wow.
Kwa sababu juma lililopita pia niliingia kwenye mfungo binafsi wa 24 hours siku ya Jumatano usiku nikashtuka, sikujua hata nini kimeniamsha, lakini nikashtuka afu nikajisikia kuomba. Sikujua naomba nini, lakini nikajilazimisha. Nimeingia kuomba, katikati yake nikakutana na ajenda, nikaomba sana. Kesho yake siku ya Alhamisi, mume wangu ni ana cheo fulani hivi huko serikalini.
Yes.
Sasa nimeamka hiyo Alhamisi kwenye kitengo chao, yani kwenye eneo lao la kazi, kuna majina ambayo yametoka. Ukiangalia kwa majina yale ambayo yalikuwa yametoka, japo sio chombo rasmi cha habari, lakini ni chombo ambacho kinaaminika kikitolewa ile taarifa na wewe inafuatiliwa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo kesho yake nimeamka hiyo Alhamisi nikakutana na hiyo taarifa ambayo imetaja hilo eneo ambalo mume wangu anafanya, na kwenye vyeo vilivyotajwa sio rahisi katika vyeo vitatu alafu yeye akosekane. Lakini kwenye majina yaliyotajwa kwenye taarifa hiyo ambayo haikuwa nzuri, ikatajwa majina mawili tu, lile la mume wangu alikutajwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, najua ni kwamba ni pamoja na majibu katika yale maombi ambayo nilikuwa nasukuma kuendelea nayo.
Wow.
Mungu awabariki sana.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hongera sana dada. Afu mambo yanawezekana katika Kristo. Nyiwe wavivu huko mmesikia? Haleluya. Acheni kujihurumia. Piga 60, piga 90.
Kinaitika huko. Haleluya. Tumeelewana? Mbona amen zimepungua? Itika kijeshi. Sema amen. Haleluya. Unaitika amen utafika 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada hongera sana. Nimekupenda. Mimi sipendi wavivu. Sipendi wazembe. Nimependa jinsi unavyojitahidi. Usije ukarudi nyuma. Sasa hivi hapo Mungu amekwambia 60, afu akakupigisha 3 kavu. Unaenda 120. Kutoka 120 unaenda 5 kavu. Kutoka 5 kavu unaingia 7 kavu. Alafu kuna atmosphere fulani unaenda kuzifikia. Haleluya. Mimi nakwambia kuna kitu utakuwa nacho. Haleluya. Kuna jambo Mungu anakupeleka. Kwa hiyo usije ukasema unajihurumia hurumia, nenda. Nenda na pesi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Amina.